Kwa jina naitwa Mohamed Kazembe, mwanakijiji wa Njinjo, kata Njinjo, tarafa ya Njinjo. Pia ni katibu wa CCM wa tawi la Mkunguni. Kutokana na jambo hili na maamuzi yaliyofanywa na vikao vya halmashauri kuu hapo Kilwa Masoko juu ya uamuzi wa kututolea kituo chetu cha afya kupeleka kijiji kingine ambacho nje na utaratibu, ili jambo kwa kweli wananchi wamekerekwa na iligusa kwamba ilikaonekana kwamba Chama cha Mapinduzi ndio kilichotia shindikizo ili kitu kitoke kiende kule kwa mapenzi yao, kwa utashi wao, kwa maslahi yao binafsi. Baada ya kurudishwa mrejesho, imefikia mahala sasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kutokuwa na imani na chama chao, kutokuwa na imani na serikali yao, ikafikia mpaka hatua ya jana, mpaka leo hii wanachama zaidi ya 200 na kitu hivi ninavyozungumza hapa sasa hivi nimeshakabidhiwa, nimeletewa kadi 200, lakini bado zingine wanazo wananchi na wanataka kuja kunikabidhi hapa. Wamekero na hili jambo. Kwa hiyo ninachozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti CCM Taifa, kama upo na huu mradi unaujua na ulipokusudia uende, sasa watu wameshakuchafua na wamekichafua mpaka Chama cha Mapinduzi. Sasa wameamua kurudisha kadi na kadi hizi hapa nazo. Na sio Njinjo tu, na vijiji navyo vile jirani ambayo nimezungukwa na kata hii, Kisimamkika, Miguruwe, Mtumbei nao mpaka Zinga Kibao wameguswa na hili jambo. Kwa hiyo wote kwa pamoja wameamua kurudisha kadi za Chama cha Mapinduzi. Kwa kifupi, wakikuwatendea haki. Sio mwenyewe mhusika huko. We mwenyewe mhusika ulikuwa na lengo zuri tu, lakini hapa kati watu wamesha kuchafua jina kwa maslahi yao. Kwa hiyo nasema kadi zimesharudi, na hizi kadi sio kusema wakitaki Chama cha Mapinduzi, wako pamoja nayo sana, ile isipokuwa kuna mambo yanayofanyika. Ndio maana wanachama hawana, imewapotea imani, hawana imani na chama chao. Hata mimi mwenyewe kama katibu wa chama, na mimi vile vile uzalendo umenishinda kwa jambo hili. Kwa hiyo nasema kadi zinarudi, nasema na wananchi ambao walikuwa bado hawajaniletea kadi, sasa naomba wenu nileteni kadi zote. Hatima ya jambo hili, suluhisho ya jambo hili, Mheshimiwa mwandishi wa habari, tupewe kituo chetu kirudi mahala husika kama kilichopangiwa toka TAMISEMI kwamba kituo cha afya Njinjo kije Njinjo. Vinginevyo kama hakitafika Njinjo, basi ujue Chama cha Mapinduzi Njinjo bye bye. Hatuna imani nacho. Yaani ikifikia hatua kusema bwana kituo chenu jamani iko, wanachama wangu hawana matatizo. Tena katika mna wanachama wa chama CCM ambao wenye imani kama wanachama wangu mimi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa wamiliki kwanza mwanachama Chama cha Mapinduzi kutoa kadi yake ya holela holela inakuwa ngumu. Lakini jambo hili limewakwaza au limetukwaza, ndio maana imefikia hapo.
Chama na serikali kupitia wilaya Kilwa na mkoa wa Lindi hawatutendei yake, na ndiyo maana unaona wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na kutokana na kauli ya katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilwa kutuambia wao wanachama kwa watatu tu, hata kama wakitoka sisi tuko 100,000 na kwa hiyo kutoka kwao si sababu. Sisi hatukulazimishwa na mtu kuingia CCM, tuliingia kwa hiari yetu. Kipo tulichokifuata, kipo tulichokipenda, lakini kwa hili hatuitishii chama wala hatuitishii serikali, ila inatuuma kwa kuwa ilikuwa haki yetu, lakini tunanyang'anywa kwa makusudi. Kwa kuwa watu ni wababe kwenye utawala wao, tumeona bora chama chao tuachie, sisi tuishi kama Watanzania. Serikali ikitaka kutuona itusaidie, lakini pia tunatuma salamu Mama Samia. Nakumbuka kuna kauli moja nilisikia kwenye mkutano wapi alikuwepo, alisema hivi, serikali imepanga fedha za miradi ya maendeleo, ninawaomba watendaji ili waijue rangi yangu, watu wananiona mimi mweupe, ili waijue rangi yangu, basi nataka mtendaji yoyote azichezee fedha hizo, azitoe zilipopangwa zipelekwe sehemu nyingine. Kwa hiyo tunakuomba Mama Samia, kama kweli ile kauli uliisema, tunataka kwenye hoja hii ya kubadilishwa kituo cha afya kutoka Njinjo kupelekwa sehemu nyingine, tunataka tuione rangi yako.
Penye zahanati unakwenda kupeleka kituo cha afya, inakuja? Haiwezekani. Kituo cha afya kinaletwa katani na kituo cha afya kinasawazisha, kuna tarafa hapo hapo. Tarafa hiyo hiyo ina vitu vyake ambavyo vilivyojumuisha vijiji, na Njinjo tuna vijiji 9 kwenye kata hii ilivyomezwa kwenye tarafa. Sasa leo tunakuja kuona tunakuja kunyang'anywa hivi hivi mali yetu, inaumiza.
Kwa chuki binafsi, kwa binafsi wao wameamua kukitoa kituo cha afya Njinjo kukipeleka Kipindimbi, kusema kule kuna watu wengi. Jambo hilo sio la ukweli. Na imeniudhi zaidi katibu wa chama Engema kuja kutuambia watu wa Njinjo hakuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ila kula naorudisha kadi ni wauni wavuta bangi waliokaa kijiweni.
Lile swala limeniuma. Hajawaambia watu kutoka Njinjo, ametuambia wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi tunaoishi tarafa ya Njinjo na vijiji vingine. Kwa kupitia hoja hii na kuomba Mama Samia Suluhu utuangalie kwa jicho la huruma. Wakina mama wote tunaokaa tarafa ya Njinjo kupitia kata Miguruwe, kijiji cha Miguruwe, Ntepela na Kingombe, Zinga, Mbwindi na Mbunju, ambao tupo wakina mama wengi tunaumia kwa masuala ya ujauzito. Na mama ambaye ni waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu, tunakuomba usimamie swala hili kisawa sawa ilipasavyo, kwani kuna watu ambao wanakuvurugieni uongozi wenu ngazi ya wilaya, na tukutegemea mbunge aje kutengua maamuzi ya rais, ila yeye kuna kamati yake ambayo anaiongoza na anasikiliza sana bila kutujali sisi. Amechaguliwa kwa kupitia wananchi kutoka vijiji mbalimbali, hakuchaguliwa kwa kupitia halmashauri ya Kilwa peke yake na viongozi wake hao. Na tulimtegemea pale wilayani, tuna katibu ni mama wa UWT, na yeye naye amekuja kutuangusha, hajatuona, hajatufikiria. Lakini mama tunaponyanyasika tunakufa kwa ajili ya mimi nasema hivi, nimebeba jukumu lakini mama wote kutoka vijiji jirani, na hii kadi narudisha. Na kipenda Chama cha Mapinduzi, niliingia kwa hiari yangu, nilikuwa nalipia kwa hiari yangu, ila kwa kauli hizi nasema hivi, hajatendea haki wananchi wa Njinjo, na sisi wote hajatuona. Kadi narudisha. Mama Samia Suluhu, nakuomba utuangalie kituo chetu tunanyang'anywa kwa binafsi ya watu wachache.
Wilaya, uongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali wametuacha njia panda. Kwa hiyo sisi watu wa Njinjo hawatutaki kabisa.
Kama viongozi, mnapotokea tatizo mnatakiwa kwanza mutafakari hili asili yake nini. Lakini viongozi tuliokuwepo nao hawafiki kwenye eneo la tukio, wao wanategemea makaratasi, wanategemea maelezo ya kupamba na kutoa hukumu yupo huko wakati tukio lipo sehemu nyingine. Utaratibu huu wa serikali hamwezi mkatengeneza amani katika nchi, hamwezi kutengeneza amani katika kijiji. Mnatakiwa pia muangalie namna nzuri ya kutafuta suluhu kwenye mambo. Kwa hili ninawaunga mkono wale wananchi wote ambao wameamua kwa hiari yao kurejesha kadi za chama wakiamini kwamba serikali itakaa chini kutafakari, kuangalia haki ipo wapi. Nikiona mimi kama kiongozi wa dini, hata kwa hili serikali haistuki. Naamini serikali hii inatusumbua tu kutengeneza amani wakati yenyewe haipo tayari kutengeneza amani. Nimesikitishwa sana hili kama kiongozi wa dini, lakini ninaomba na ninaamini kwamba serikali italisikiliza na italitekeleza.
Kadi ni mali ya mtu, ni mali yake mwanachama. Lakini pia mwenyekiti wa kijiji yuko sehemu nyingine. Nimepitia uongozi huu kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini haiwezekani mwanachama akaamua najiuzuru, najitoa kwa sababu zake. Uwezekano wa kumzuia mtu huyo mimi sina, kwa sababu ile kadi ni mamlaka yake mwenyewe, na ndio maana kuna maeneo ya kujiuzuru, kufukuzwa. Kwa hiyo ni fursa ya mwanachama mwenyewe. Bado nashirikiana na wananchi hawa ili nione tutafikia wapi. Kama patafikia mahala ambapo basi na mimi nitaangalia, kwa sababu mimi ni mwanachama na uwezo wa kujiondoa na uwezo wa kujiuzuru kwenye cheo.
Wananchi wale wamesema kwamba waziri mkuu kweli baada ya kutokea changamoto ya mafuriko alikuja pale Kipindimbi na ujio wake alitaka kwenda mpaka Njinjo, lakini kile ambacho wao wamekiita kwamba ni mwendelezo wa hujuma, viongozi walimdanganya waziri mkuu kwamba Njinjo kuna mafuriko na yamejaa maji na hakuna watu kule. Waziri mkuu akalazimika kuishia Kipitimbi, na akiwa hapo aliwaahidi kwamba watapatia kituo cha afya. Lakini wakati huo huo tayari Mheshimiwa Rais alishatoa shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Njinjo. Na katika mchakato huo huo, baada ya kuonekana hapo Njinjo pameingia na mafuriko, serikali ya wilaya chini ya Dedi wakamlisha kwamba wananchi wale watafute eneo ili kituo cha afya kihamie kwenye eneo jipya. Wakafanya hivyo, na sisi tumeona hilo eneo zaidi ya heka 25 na wameshasafisha hapo, na akafika wakajenga hadi kalo, lakini wakajenga na vitu vingine mbalimbali. Lakini kwenye mchakato huo huo huku mwishoni sasa ndio wanaambiwa kwamba maamuzi ya ujenzi wa kituo cha afya, licha hiyo ya kuboresha kituo cha afya kipya hicho cha zamani, lakini hiki kipya maamuzi kwamba kituo cha afya hicho hakitajengwa tena Njinjo na badala yake kinapelekwa Kipitimbi. Na wao pesa yao ya kituo cha afya cha kata ya Njinjo tayari imeshaingia chini ya Mheshimiwa Rais. Kwa nini sasa Pesa ambayo imeingia huku itolewe, kwa sababu wanasema inatolewa, wanataka itolewe, na wao wamegoma. Miongoni mwao kuna masignatory wamegoma kusaini ili pesa itolewe kwa ajili ya kupeleka Kipitipiti. Kwa hiyo kuna mkanganyiko wa namna hiyo. Kama katibu wa chama
Kwanza naomba ifahamike kwamba Chama cha Mapinduzi kazi yake ni kuisimamia serikali, na maelekezo yanayotolewa na serikali tukiwa kama chama ni lazima tuyatekeleze. Kimsingi kwamba mambo yote yanayofanyika, sisi Chama cha Mapinduzi jukumu letu kubwa kwa mujibu wa katiba ya chama chetu ni kuhakikisha kwamba miradi yote ya maendeleo ambayo inaelekezwa na serikali aidha kuu ama na halmashauri ni lazima tuisimamie, ikiwa kama ni wahimili wa usimamizi wa ilani. Kwa hiyo hili kwanza naomba kusema kwamba si sahihi kabisa kwamba chama kiwe ni sehemu ya kutuhumiwa ama ya kujumuishwa ama sijui nilisemee vipi, kwamba sisi ikiwa ni sehemu ya kusema isijengwe sehemu A ikajengwe sehemu B, mradi wowote ule. Sisi tunachofanya ni kupokea maelekezo na kusimamia. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilwa, niwaambie ndugu wananchi, hususan wa kata ya Njinjo. Mimi naongezea kata, naongelea kata. Unaposema Njinjo unaongelea kata kwa ujumla, kwa sababu hilo sakata lipo kwenye kijiji cha Njinjo. Lakini mimi ninaposema Njinjo kama katibu wa chama naongelea kata. Waelewe kwamba Chama cha Mapinduzi hakika kwanza hakiwadhihaki wala hakioni kwamba wao hawana umuhimu wa kupata kile wanachokitamani. Hapana, lakini sisi ni tunasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hilo tu.
Leo wamerejesha zaidi ya wanachama 500 wa Chama cha Mapinduzi kutokana na hasira, kutokana na maneno yanayotoka kwa baadhi yenu viongozi wa chama. Wamerejesha kadi 500 za Chama cha Mapinduzi. Kama katibu, hili ni pigo kwa kiasi gani?
Kwanza ndugu mtangazaji, naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi nina takwimu ya wanachama katika wilaya yangu. Tuko 100,000 na ushehe. Kata ya Njinjo ni kata ambayo ina makada wa Chama cha Mapinduzi. Ninaposema kata sisemei tu kijiji cha Njinjo, hapana. Nasemea kata ya Njinjo. Kwa mimi kama katibu wa chama ninauona umuhimu wa kata ya Njinjo na wana CCM wa kata ya Njinjo. Siwezi kusema ni mdhihaki kwamba aliyetoka ametoka, hapana. Hata kama mwanachama mmoja, basi kama mwanachama mmoja pia anaweza kuwa na nguvu ya ushawishi. Lakini niseme pia kwamba sisi kama sisi, mimi kama katibu wa chama, kwanza nimelipokea hili jambo kwa masikitiko makubwa sana. Ni kwa nini nimelipokea kwa masikitiko makubwa? Kwa sababu nimeona ni kiasi gani sasa wanachama wenzangu ambavyo wanakinzana na serikali yao walioiweka. Miaka 15, ndugu mtangazaji, labda we ni mgeni huku kwetu Kilwa, tulikuwa sisi tuko upinzani. Kata ya Njinjo imetawalika na upinzani kwa miaka 15. Sasa wametoka kujikwamua kuiweka serikali walioitaka. Serikali inapeleka miradi alafu tunaikataa. Si sahihi. Lakini hili nataka lisemee jingine kwenye swala zima la viongozi kutoa kauli. Ndugu mtangazaji, mimi ni katibu wa chama na mfumo wetu wa chama kila mmoja ana mamlaka yake. Nadhani hili unalolisema naomba tuwe uwe wazi kwamba linalalamikiwa. Katibu wetu mwenezi wa wilaya ya Kilwa ametoa kauli ya kuwadhihaki wana CCM. Kwanza mimi niseme nimeisikiliza vyema hiyo voice note yake mpaka mwisho, labda kuwa na nyingine ambayo siwezi kukana, yawezekana ikawa nyingine, lakini nilionayo mimi, hata nikikufungulia hapa ukisikiliza, hakuna mahali aliposema kwamba Njinjo kuna wanachama watatu. Lakini basi kupitia hili mimi nisema wakati mwingine kama lipo viongozi huwa tunateleza. Nichukue fursa hii kusema kwamba basi nataka naomba radhi kama kuna mahali palitamkwa hili na mwenezi wangu kwamba amesema kwamba hakuna wanachama, si sahihi. Sisi tumefanya uchaguzi, kata ya Njinjo imeshiriki kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha ushindi wa CCM unapatikana. Kwa maana nyingine kwamba kuna wana CCM wa ukweli wapo pale, lakini tu labda yeye alisemea, nadhani nilichosikia mimi amesema kwamba mwana CCM wa ukweli hawezi kurudisha kadi kwa ajili ya changamoto hiyo. Na hili mimi naomba nilitilie mkazo kwamba niwaombe sasa wana CCM wote kwa ujumla wilaya ya Kilwa, inapotokea changamoto, nadhani serikali hii ni yetu, tunakaa chini, yanazungumzika. Kurudisha kadi sio sehemu ya kutatua tatizo. Kurudisha kadi ni kudhoofisha chama ambacho wao wametafuta, tumetafuta dola kwa muda mrefu sana, hususan kata ya Njinjo. Sasa leo umeitafuta dola, ni sawa sana mama ametafuta mtoto miaka nenda rudi, anakuja kupata mtoto anamtupa barabarani, watu waende wakamuokote. Nadhani sio sahihi. Kwa mimi niseme tu, kwa huko tulikotoka, kama kuna mahali ambapo labda wamekwazika kwa kauli za sisi viongozi, mimi niombe radhi Kwa niaba ya viongozi wote, niombe sana sana wana CCM wenzangu, hebu tusichukue hasira ya kufanya maamuzi. Kila sehemu ina mamlaka yake. Mkurugenzi anafanya kazi chini ya TAMISEMI, mkuu wa wilaya anafanya kazi chini ya wa serikali kuu, katibu wa chama anafanya kazi chini ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Napokea maelekezo ya chama, kamisa anapokea maelekezo ya serikali kuu, Dede anapokea maelekezo ya TAMISEMI. Mimi katibu wa chama ninaletewa taarifa kwamba tuna ujenzi unaokwenda kufanyika, anayeniletea na ana mamlaka kama nilionayo mimi kwa upande wa chama. Hivi katika hali ya kawaida, wewe unisaidie hata wewe katika hilo, nitasema nianze kuingilia kwamba hela iliingizwa, ilitolewa, ilifanyaje, ila mkurugenzi sisi ndio anayetuletea taarifa kupitia kwa DC wetu kwenye vikao vyetu vya chama vya kamati ya siasa. Sasa je, kama Mheshimiwa Rais amemwamini DC ndiye kamisa ndiye mwakilishi wake, anatuletea sisi ile mipango ya serikali kama kutupa taarifa ili tusimamie. Hivi ni kwa katika hilo na hoji nini? Kwamba ni ukamuulize Mheshimiwa Rais kwa nini hela, yani nianze kuhoji ni kitu gani ni hoji wakati kitu kimeitwa mpaka kwenye kikao, ina maana kwamba kilishajadiliwa na kilishapitishwa. Lakini pia niwasaidie tu labda kwa mambo mengine ya ufafanuzi hayo ya huko. Sasa mimi nadhani mnao muda wa kwenda kuonana na Dedi wetu. Dedi yupo, mnaweza kwenda kupata maelezo. Mkuu wa wilaya wetu yupo, naweza kupata maelezo. Lakini mimi kama katibu wa chama naongelea habari nzima ya wanachama na yani masuala ya chama tu, wewe niulize na ya kiserikali katika kusimamia ilani ya CCM.
Sasa wanachama zaidi ya 500, hata kama bado hajaletewa hiyo, lakini zaidi ya 5 sisi tumeshuhudia wakirudisha kadi zao kwa katibu wa tawi la maeneo hayo na kutoka vitongoji mbalimbali, wote kwa pamoja wamerejesha hivyo. Labda kama katibu wa chama sasa, nini kauli yako wewe?
Mimi kwanza nataka nikueleze ndugu mtangazaji, wale wanachama wote mimi nawahitaji. Hatuwezi kujenga chama kwa mfumo huo kwamba mahali panapotokea changamoto watu wahame chama. Si utaratibu wa CCM. CCM ina taratibu zake. Tunaongea mambo yetu ndani ya vikao vyetu vya chama, tunarekebishana humo, tunaelekezana humo. Labda niseme hili kwamba sisi kama chama tutakwenda kukutana na wenzetu wale ni watoto.
Lini sasa mtakwenda?
Hiyo lini ni maamuzi ya kikao. Mimi ni katibu, nafanya kazi chini ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya.
Wana stress hawa.
Watapunguza stress watoto wetu, tutawaelekeza sisi wazazi wao tu, tutakaa chini, tutaekana vizuri. Wale nataka nikwambie Njinjo pale kuna makada wa Chama cha Mapinduzi. Yaani mimi niseme tu kwa sababu mamlaka zimeshaamua. Mimi niwaombe wananjinjo wote pamoja na wao wananjinjo, kijiji cha Njinjo, hebu washirikiane na wenzao huko Kipindimbi tujenge kituo cha afya.
Nasema hata kama wamerudisha hizo kadi za CCM, kama serikali hawatataka kuwasaidia kwa jambo lolote, sawa tu watakuwa wameamua.
Hapana, ni haki yao kusaidiwa na serikali.
Na wamesema kwamba hawana shida na Mheshimiwa Rais na wanamkubali sana na wanamshukuru sana mpaka kuzitoa hizo milioni 250.
Ndio. Sawa.
Lakini viongozi wake huku aliowapa majukumu ya kusimamia ndio wanataka kupindisha yale maagizo ya Mheshimiwa Rais.
Sidhani kama iko hivyo ndugu mtangazaji. Sidhani kabisa. Mama analeta fedha nyingi, tufanye miradi, tusimamie na miradi. Na wanaomfanyia kazi wapo watendaji wake ambao wanafanya shughuli hizo. Nataka nikwambie wanafanya kwa uweledi mkubwa sana. Nataka nikwambie ndugu mtangazaji, sipendelei mtu yoyote.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.